J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ni kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Mzizima, kile ambacho wamekiandaa kwenye uwanja wa mazoezi, kocha mkuu wa Azam FC ni vile ambavyo anataka kuwakabili Young Africans, maandalizi yake dhidi ya bingwa mtetezi na ambaye anashika nafasi ya kwanza hivi sasa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ana takribani alama 24. Hiki ndicho ambacho amekizungumza kocha mkuu wa Azam FC.
Yes, I know that now I have two mouths in Tanzania. I know all the players of all the teams in Tanzania, NBC Premier League, and also I know very, very good my players. And so we respect every team, and we have good respect also for the big teams in Tanzania like Yanga. And I have a big relationship with the coach because I know him very, very good. He know me. And also now we are ready to be also to have good ranking, because now we are not far between Yanga. So we have to play good firstly, because if we want to win, we have to be focused. Our plan. I make plan for the players, and the players, that's what I talked before, they are smart and they understand easily. So if we are in our performance, inshallah, tomorrow, we, what is the word in the Tanzanian?
Ushindi.
Ushindi Azima. I am focused in my team. If my team play good, the players was in will in his performance, everybody. I think we have a capacity. We are able to win, because we know also what is the strength of Yanga, and also we prepare our team to be focused for one thing. It's more important for us, and we work very, very hard, the finishing. If we have a good finishing, inshallah, and also we have the balance between animation, offensive and defensive, because we know that Yanga has a good, very, very good players in attacking. So we can win. But we must be focused all in the game, in 8, 10, 19 minutes for the game. This is normal. When we finish with the game, we prepare another game against another team. Now this week we have Yanga. Yanga, we have make analysis for Yanga players with the players all the week, and we have preparing our team how to be against Yanga, because that I tell before, we was strength and the weakness of Yanga. So if the players was or will be focused and will be ready mentally for this game, because this game every team prepare plan for this game. But this is the detail of the detail. We must to be focused, inshallah, tomorrow. And if we will focus on this detail, inshallah, we have a good chance to win the game, inshallah. Now, good for the history, we think about last year, but we are in the present. We are focused in the present. And the present, some players, and I changed some players because If you see now Eddie, he changed his performance. If you saw Euro, he changed his performance. He don't be in the 11 of the players. If you see Sadoun, he don't be. So the team can change because this is my philosophy. But we are what I tell focus for our performance. Because if you have talking about this year, Azam has losing against Yanga 4-1, huh? In the tournament. I don't know what is the name of the tournament.
Community Shield.
Omichid in Zanzibar.
Community Shield, yes.
In Zanzibar, yes, they are losing. But now we are in Champions League. It's different because we want, like as for the first question, to be near Yanga in the ranking, because the tournament or the championship, it's long. We have more than, but to must to be every time near Yanga and near Simba, because we have opportunity, we have chance in the end of the year to have our target, because you know now, and we know that the task also of the supporter, of the fans, make a good energy, a good for the world. And we must to have also our supporter, our fans with us, because he give us power. He is the 12th player in the game. Thank you.
Coach, shukran. And now Dar es Salaam Derby.
Asante sana.
Adolf, karibu na zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji wa Azam FC mmejiandaa kwenda kuwakabili Young Africans hiyo kesho.
Asante. Sisi kwa niaba ya wachezaji, sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tupo kwenye ligi, mechi zipo nyingi na hii ni moja ya mechi ambazo zipo kwenye ligi. Kwa hiyo tuna maandalizi mazuri na mentally tupo focused na prepared. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo kesho. Kwenye maandalizi tunafanya maandalizi ya asilimia kubwa kwa kujiangalia sisi na pia mpinzani tunamtumia kama reference ili tuweze kuona wapi tunaweza kuexploit. Kila timu inakuwaga ina strength pamoja na weakness. Kwa hiyo tunajua strength yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo sisi tukifocus zaidi katika performance yetu itatupa matokeo chanya.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili kwa mchezaji. Adolf, mnakwenda kucheza na Young Africans lakini wakiwa wanacheza katika uwanja wenu wa nyumbani. Zungumza na Azam FC kuwakaribisha kuelekea mchezo huo, kwani wao pia ni sehemu ya sapoti na wafanya kuwa na hamasa zaidi uwanjani.
Tuseme ni bahati kwa sababu kuwa na game ambayo ilipaswa kuwa away kuicheza nyumbani. Kwa hiyo ni chance pia kwa mashabiki wetu kuja kwa wingi kusupport timu yao kwa sababu hatutowaangusha, tutafanya kila jitihada tulizokuwa nazo.
Kwa maandalizi haya unaona kile ambacho amekiandaa Azam kitaenda kuwa kama mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo walipokutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam akimfunga Young Africans, au unaona kitatokea kile kama ambacho kimetokea kwenye fainali ya Ngao ya Jamii msimu huu, Azam akichapa bao 4. Lakini tukizungumzia tu kwamba Young Africans anaweza kumchapa Azam au Azam anaweza kesho kupoteza dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.